Mwili wetu kwa sababu tunazalisha sana asidi kwenye bidhaa nyingi zinazoendelea na viwanda vingi na uchafu na nini ya acidiki, inatakiwa ule sana hii mimea, na mmea nao kuuzia leo ni rosemary, kwamba unapotumia huu kwenye masaladi, kwenye mamaji unaokunywa, kwenye vitu unavyokula, ukitafuna tu namna hii, unapeleka madini ambayo ni alkaline, yanatuliza ile mioto kusababisha pH yako iendelee kuwa alkaline. Ikiendelea kuwa alkaline, kitaalam tunasema mwili wako uko vile unavyopaswa kuwa. Uko kwenye homeostasis. Mwili wako ukiwa vile unavyopaswa kuwa, mapigo yako ya moyo yatakwenda vizuri, mzunguko wa damu utafanya vizuri, mishipa ya ufahamu itafanya kazi vizuri, kumeng'enya kwa chakula kutafanya vizuri, ubongo utafanya kazi vizuri, maini yatafanya kazi vizuri. Sasa wewe ustruggle kwamba kama mwili unakupeleka huku kwenye udhaifu, wewe ndio urudishe, wewe ndio unayepeleka malighafi, urudishe mwili wako ujitetee ili uweze kwenda hivyo. Na rosemary bahati mbaya haijulikani kweli. Yaani bahati mbaya kweli ni kitu ambacho hakijulikani, hatujalima. Hata ukiona hilo lijani porini unaliona dude la porini hulitamani, likiwa kwenye majumba ya watu wala hulitamani, wala kiasili yetu hatuna. Labda huko kwa Wahindi wao ndio wanaojua mashrabu na mavitu namna hii, lakini tunakuzia wewe Mtanzania, ni kitu ambacho kiko huku kwetu. Katafute tu mbegu yake upande, rosemary inakuokoa kumbe kinamna hiyo. Si kitu cha kudharau kwamba kumbe lidude kama hili, lishrabu kama hili, eti hili linanipatia kile kitu ninachokitaka, kitu adimu. Na watu unajua wanapungukiwa mpaka wanapewa mavidonge fulani vya ma vitamin B, ma B complex, anaingia huko kwenye maduka anatafuta ma B complex, anatoa mahela. Kumbe dude hili tu li rosemary, jina lenyewe la kirafiki, na kumbe tungetakiwa tu kwenda kutafuta rosemary, inatusaidia sana. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa inasaidia kwenye mfumo wa ufahamu kuanzia kwenye ubongo, kumbe inakusaidia kwenye kumbukumbu. Ni watu wangapi tunasema tumesahau? Nimesahau, nimesahau funguo ziko wapi? Nimesahau kuchukua begi langu, nimesahau daftari, nimesahau pesa nilikoziweka, nimesahau. Lawama, umepoteza, umeiba, umefanya nini? Kumbe umesahau. Kiko kwenye kiatu chako umesahau, ndani ya socks umesahau. Kwa hiyo sikiliza, rosemary, nimerudi kwenye rosemary. Rosemary unapoisaidia itakusaidia kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zako vizuri, ubongo wako ukae vizuri na uweze kuconcentrate na uweze kuwa alert na uweze kuwa focus. Kwa hiyo inasaidia. Lakini rosemary pia inasaidia digestion. Cha kwanza kabisa ukitafuna rosemary kama vile ambavyo nilitafuna mimi, utasikia gesi inatoka. Kwa hiyo inakusaidia sana kwenye kutoa maasidi tumboni, lakini pia inasaidia digestion. Kwa sababu gani unajua? Ukumbuke inafanya kazi kwa ushirikiano na mfumo wa ufahamu. Mfumo wa ufahamu ndio unaoongoza mfumo wako wote wa digestion, ndio unaopeleka umeme wa kutosha. Tuna shida ya nerve endings, kwamba sensitivity, ganzi zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo sasa haya maganzi haya, kumbe yanaweza kasaidiwa na hii. Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza ukafanya kwenye upande wa nerves. Ukipata yale mafuta ya rosemary na ukafanya ukasugua huu mwili, ukaufanyia masaji vizuri. Sio masaji mbaya, no, maana Tanzania nao tunajua kuiga kweli. Sio masaji feki, masaji mbaya, masaji bandia, masaji mauzauza. Na maana masaji tiba lazima iwe ni therapeutic massage, therapeutic o ile tunaita reflexology, yani, lakini therapeutic ni tiba. Ni kwamba ukipata yale mafuta yake, unapofanya massage mahali kokote ambako utapafanyia, inapoingia kwenye nerves, inapofungua njia, inafungua njia za damu, lakini pia inafungua njia za umeme. Kwa sababu inafungua njia za umeme, production ya umeme, uzalishaji wa umeme utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nerves zitakuwa zina channel kwa njia yake iende ifike mpaka kwenye site zote, itakuondolea ganzi. Watu wengi tuna shida na ganzi. Ukishika miguuni anakuambia mimi nina ganzi miguuni, nina ganzi, especially watu wamepata matatizo ya masukari, maganzi, watu wamepata matatizo ya maidima, maganzi, watu wamepata matatizo ya magonjwa sugu, magonjwa yasiyoambukiza yatokanayo na lishe na mtindo mbaya wa maisha, watu tusiofanya mazoezi. Unapofanya ile, hii inakusaidia sana kwenye mfumo wa umeme, kwa hiyo hisia zako zinarudi. Jinsi ya kutumia rosemary, kama ambavyo tumesema kwamba unaweza ukachukua na ukatafuna ukafreshen mdomo, ukafreshen kila kitu na ukameza, na inakusaidia kutoa magesi na kusaidia kwenye ku digestion. Ni kwamba cha kwanza mtu yeyote ambaye yuko na heartburn aanze tu na hiyo. Yaani unakiungulia, utaona kwamba utapochukua kwa sababu ya jinsi ambavyo tabia yake iko alkaline, utakuta inamaliza. Kwa hiyo kwa namna ndogo unaweza ukatumia kwenye hiyo, unaweza ukaweka kwenye vinywaji. Kwa mfano hapa niko na juisi yangu, ni juisi ya tikiti, na nachukua miche yangu kama hii, alafu ninafungua hapo na ninaamua kwamba ikae tu hapa leo siku nzima. Ninapokunywa juisi yangu nitakutana nayo.
Namna hii. Au namna nyingine naweza nikachukua na nikikutana navyo nitavitafuna. Sio kwamba nikikutana navyo nitavitema. Navitafuna kwa sababu nataka ule ubora wake. Lakini namna nyingine ni kwamba nitachukua hii rosemary, maji yako unayopikia au utakayoblendia juice, unayaweka hiyo rosemary itakaa hapo. Alafu unaweza ukatoa baadaye ukaweka. Unapotaka kutengenezea mafuta kienyeji, unataka kutengeneza mafuta, tumia mafuta yale ambayo unafanyia masaji kawaida, kwa mfano olive oil. Chukua namna hii, alafu ifikiche, itumbukize ndani ya mafuta, acha ikae huko hata siku 4, siku 5, wiki nzima. Baadaye njoo uitoe, utakuta mafuta yote yana hii harufu ya rosemary. Kwa hiyo ni kwamba mafuta ya rosemary yatakuwa yameingia kwenye mafuta yale kule, utaitoa, utafanyia masaji, itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia kuna wale ambao tayari wameshathubutu kutengeneza mafuta vidogo namna hii na havikamatiki. Kwa hiyo unaweza ukapata kadude kadogo kama hiyo ukaambiwa shilingi 60,000, wala usimlaumu kwa sababu naye kuitoa hapo kuextract inakuwa ni kazi. Kwa hiyo bado unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukachukua hii ukaisprinkle kwenye salads, unaweza ukaiweka kwenye vyakula unavyotumia, ni nzuri sana kwenye nyama, inalainisha nyama kwa wale wanaokula nyama. Unaweza ukaichukua hata lishrub kama lilivyo namna hii, ukalikata kwenye nyama yako uliyokatakata, unakula mishikaki, unafanya nini, ukaiweka ikakaa tu huko ndani pamoja na matangawizi na manini. Baadaye ukija unakuta ile aroma yake imekuwa nzuri, unatoa hii, unabakia na hicho kingine ambacho unafanya. Kwa hiyo ni kwenye vyakula sana inatumika, kwenye vyakula vya kubeki inatumika, lakini ili uweze kuitumia kama dawa na uifaidi kama dawa, itumie zaidi kwenye maji. Unaweza ukachukua rosemary ukaiblend, ukaisaga na mashine, alafu ukimaliza ukaweka pamoja na juisi zako au zaidi na maji. Unapoiweka kwenye maji inakuwa ni nzuri zaidi. Unaweza ukaiweka, kuna watu wanapenda kuiweka kwenye maji ya moto, bado utapata faida yake kwa sababu si vitu vyote vitakavyopotea, lakini au kama chai, lakini bado utaipenda zaidi. Mimi navipenda katika ubichi wake, yani vikiwa havijakufa. Moto unaua sana, kwa hiyo navipenda vikiwa vibichi, vikiwa havijakufa. Chukua hii, tia kwenye maji. Alafu ukitia kwenye maji wacha ikae hapo, hata unaweza ukaiweka huko ndani ikakatulia tu. Kesho yake nikakutana na maji yangu, nikaondoka nikabeba nikaenda nayo, kwa hiyo na kisha napata. Lakini naipenda zaidi nikiwa na blend. Nikiblend namna hii, nikiitia kwenye maji yangu kama unga au kama poda au kama ile paste yake ikapotelea kwenye maji, mimi najua nimepata kila kitu kinachotakikana. Kwa hiyo inakusaidia na ni kitu kizuri mtu kutumia. Hakina kitu kibaya ambacho kwacho ukitumia kitagombana na madawa unayotumia. Kumbuka tu kwamba huu ni mmea na ni mmea rafiki, kwa hiyo hauna kitu kibaya ambacho kama unatumia madawa itakuletea madhara yake, lakini faida zake ndio zaidi utakazozipata, na hii inakuwa ni kitu ambacho kiko recommended kwa watu wote, inakuwa ni kitu kizuri sana.